Hello everyone, assalamu alaikum, karibuni Aisha's Kitchen. Na leo tuna upishi wa chapati za maji za carrot au carrot crepes. Tutaanza kwa kublend carrot. Nimetumia carrot moja kubwa niliyoimenya na kuikata vipande vidogo vidogo. Nitaweka maji kiasi ambacho naona kitaweza kuchanganya mchanganyiko wangu wote, maana nitachanganyia kila kitu kwenye blender. Nitasaga, hakikisha umesaga karoti zako vizuri. Unaweza saga karoti zako na kuweka kwenye bakuli ambayo utapenda kuchanganya mahitaji yako mengine. Nitasaga vizuri, nitahakikisha zimelainika vizuri. Nitaanza kwa kuweka mahitaji mengine. Nimeweka unga wa ngano na nimetumia robo kilo. Nitaongeza na yai moja na secret vanilla au vanillin sugar ya unga. Unaweza tumia hata hii vanilla essence pia ni sawa. Nitaweka na iliki, nimetumia iliki ndogo ndogo za kijani. Unaweza tumia hata hizi kubwa nyeusi, na mimi ndo huwa napenda kutumia kwa ile pishi kila mara, lakini leo nilikuwa sina zilizosagwa. Nimeongeza na vijiko viwili vya sukari, nimetumia vijiko vya mizani na chumvi kijiko cha chai. Nitasaga mchanganyiko wangu, yani nitahakikisha umechanganyika vizuri na usibaki na mabunye bunye, I mean madonge. Hakikisha mchanganyiko wako si mzito sana na usikui majimaji sana. Nitachanganya na huku pani yangu iko jikoni imepata moto. Na nitaanza kuchoma chapati. Nitaweka kijiko kimoja na nusu cha mchanganyiko wangu wa ngano kutokana na ukubwa wa pani yangu. Na kama pani yako si kubwa sana, ujitahidi usiweke mwingi, kwa sababu ukiweka mwingi haitaiva vizuri ndani na itakuwa kama vile ugali ugali ndani na sio vizuri. Yaani sivyo tunavyotaka. Hakikisha moto wako si mkubwa sana na si mdogo, yani uwe moto wa size ya kati. Na chapati yako utaiacha ianze kukaukia taratibu. Na ikikaukia nitaweka mafuta kwa juu mbele ya kugeuza. Unaweza ukageuza kwanza alafu ukaweka mafuta kwa chini, ila mimi nimependa kufanya hivyo. Ibinye binye kwa chini kama chapati za kusukumwa ili iive vizuri hadi ndani na kupiga rangi. Ikiiva utageuza na kuipua, utaendelea na zoezi hilo hilo kwa chapati zote mpaka utakapomaliza. Asante kwa kuangalia mwanzo hadi mwisho, na kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayotokea mbele ya neno subscribe ili usipitwe kabisa na video zangu kila nikipost. Enjoy kwa chai, maharage, maini au mchuzi wowote, na sisi tumeenjoy kwa maini. Bye bye, bon appetit.